Moja kwa moja kwa mada. Mimi kwanza nakosoa Mheshimiwa Rais, matusi ambayo ameleta mbele ya wananchi wenye anaongoza, eti anasema kuna mtu ako na kichwa kubwa, tumbo kubwa, eti tena ananyamba. Mimi nauliza, mtu mwenye amenyamba si ni mtu mwenye amesipa?
Kwa afya.
Na mtu mwenye ako na afya, mtu mwenye anyambi, si huyu ni mgonjwa? Kitu ya kwanza mimi na congratulate bibi ya Matiang'i Margaret. Congratulations, unasipisa mzee wako. Na kuna mheshimiwa anaitwa Rais William Samoei Ruto, bibi yake anaitwa Rachel. We Rachel, unasipisa Ruto kweli? Mbona nyambi? Mbona yeye anyambi? Ndio sasa tujue mbona anoni. Sasa huenda kuna msoso kwa nyumba, mahali bibi na bwana wanacheka, hapo unapata mili inanenepa tu pole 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 pole, lakini mahali bibi anachapwa na mzee kila siku kila siku kila siku, wote wanakonda. Kwani mkiangalia hata bibi ya Matiang'i ni amenona, na ukiangalia bibi ya Ruto bado ni msilimu kama Ruto. Kwa hivyo kuna ugomvi kubwa kwa hiyo nyumba. Mheshimiwa Rais, wewe ndio ulijiletea hiyo na tutakujibu. Kama chakula iko kwako, kuja Kisii upewe chakula unone.
Maandishi.
Maandishi iko hapo na matoke. Ukitaka unyambe lazima ukule ndizi 10, lakini ukikula moja hautanyamba.
Changanya na avocado.
Asante sana. Sasa nikuje hapa Mukuru kwa Njenga. Mimi nataka niwaambie wakaaji wa area hii, kwanza munifutie MCA anaitwa Kimondo, ameshindwa kazi. Huyu mwanamke ako hapo ameshindwa kumweka mimba. Na kuna mheshimiwa anaitwa Mawata amekwamilia huyu mwanamke miaka 10 constituency, hata mimba, hata mwanamke kutupa mate tu hivi ameshindwa, ni tasa. 2027 mupee mtu anaitwa Ochieng Gidi, tuone ile mwili bila anatingisa hiki ataweza weka mimba, ndio at least Embakasi South ionekane. Kwa hayo machache, wakaaji wa Embakasi, nyinyi wote nawatakia mema na afya njema, tuonane 2027. Nikimalizia Winnie Odinga, wewe uko sawa, hata wakisema eti nani, uchaseme eti umeingia kwa serikali, chama ni ya baba yako, umeambiwa ukuwe deputy leader, na pato mimi sijafurahishwa kuwa deputy, unataka ukuwe leader, sio wewe ubebe hiyo kama baba yako, Ni chama yenu.
Chama yao.
Mahali Oburu anakuja kutandia atengeneze yake na aweka chaoko huko, we kaa ngangali na chama ya baba yako. Hapo watu wenye wanakukosoa eti umeingia kwa serikali, hujatoa maneno kwa mdomo yako eti umeingia kwa serikali. Wewe pato unapinga William Ruto, nani ajui? Asanteni kwa kunisikiza.
Harakisha masaa tafadhali.